Katika kongamano hilo lililoandaliwa na Taasisi ya Sauti ya Haki Tanzania, mjadala mkubwa ni kuona changamoto hizo zinaondolewa, ikiwa pamoja na wanaume wengi kutotunza watoto wao na wanawake kutopatiwa fursa za uongozi.
Usiseme wanamke wako ni mtaji. Hakuna mtaji kama hapa hapajatulia. Utajidhalilisha, watakupuuza, watakukanyaga, watakuacha wote. Kwa mwaka huu wa uchaguzi ni nafasi yenu akina mama.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sauti ya Haki Tanzania, Wakili LAETITIA PETRO, anasema pamoja na kuwa na sera, sheria na mikakati mizuri ya kupunguza umasikini yenye viashiria thabiti vinavyozingatia jinsia, bado kujawa na matokeo endelevu ya usawa wa kijinsia.
Pia kuna dhamira potofu kuhusu usawa wa kijinsia miongoni mwa jamii. Haya yote yanachangia kusuasua kwa mkakati huu. Pia kuna changamoto kubwa kutokana na mfumo dume iliyopo kwenye jamii, sheria na hata sera ya maendeleo ya jamii.
Naye mkuu wa polisi wa wilaya ya Rungwe SSP Christina Musiani pamoja na moja baadhi ya watendaji wa Sauti ya Haki wakazungumzia namna ukatili wa kijinsia unavyopungua baada ya matukio mengi kuripotiwa.
Hashikiki mtoto wa fulani hivi, maneno yote mabaya. Tuache wanawake, tuwe na upendo, tujikite katika kulea, tujikite katika kuwa nguzo. Lolote la kwanza baya linaloonekana, wa kwanza kuligundua mwanamke, wa kwanza kulisikia mwanamke.
Na hizi zingine ni za watoto, kuhusiana na watoto wengine kukinzana na sheria, lakini pia wengine kunyimwa haki zao za msingi kama vile kupelekwa shuleni, vipigo na kadhalika, na kutumikishwa katika kazi mbalimbali ambazo zipatazo kama kesi 50. Na katika hizo kesi zote kwa ujumla wake ni kwamba tumezifanikiwa kuzifuatilia zile ambazo tumezipa rufaa, na mpaka sasa zipo ambazo bado zinazidi kuendelea na tuko karibu na sehemu ambazo tumezipeleka.
Fumbata, TBC.